Takwimu zinaonyesha idadi ya wakazi wa eneo la jiji la Dar es Salaam kwa mwaka huu 2024 imefikia 8,161,000. Sasa idadi hii ya wakazi inakwenda kupata huduma ya maji safi na salama kupitia mfumo wa lipa kabla, ili kuondoa malalamiko ya wananchi kubambikiwa ankara za maji.
Tumeshafikia takribani wateja kama 500 na zoezi bado ni endelevu. Kwa toka tulivyofunga hizi mita kwa wateja, kuna faida kubwa tumezipata kutoka kwa wateja. Kwanza kabisa imepunguza malalamiko ya wateja, ile kulalamika amebambikiwa bili, kwa sababu sasa hivi anapata maji kulingana na kiasi alicholipia.
Matumizi ya teknolojia za kisasa zilizofungwa ndani ya mita janja zimeimarisha mawasiliano na kuondoa ulazima wa wafanyakazi kuzunguka katika makazi ya wananchi.
Imetupa access sisi ya kuweza kutumia mfumo kuweza kuona tukiwa ofisini mita hii mpaka sasa hivi inasoma unit ngapi, unit alizonunua mteja tunaziona mpaka sasa hivi ameshatumia ngapi. Unit zinapokuwa zinapungua kulingana na alivyonunua, basi inamtumia message mteja, mita yako ya prepaid sasa hivi zimebakia unit 5.
Usumbufu wa kufuatilia madeni ya wateja sasa umepata mwarobaini.
Kama mteja anakuwa na deni na tumemfungia mita hii, tuna option ya kuweka kwamba 50% ya malipo ya mteja yaende kupunguza deni, 50% anapata maji.
Kazi kubwa iliyofanywa na serikali imeondoa gharama kwa mteja kufungiwa smart meter, yaani mita janja.
Sema mteja alipie kwenye maunganisho mapya, gharama zitakuwa kubwa. Kwa hiyo tunachofanya ni kwa wale wateja ambao tayari tulishawafungia zile mita za zamani, tunaenda kutoa ile, kwa sasa ni bure kabisa.
Baadhi ya taasisi zikiwemo za fedha zimeanza kunufaika.
Mimi ninapokwenda kununua maji, haina haja tena ya kuita mtu aje akufungulie au namwambia nimeshalipia. Ni yenyewe automatic na inafungua inaendelea kuleta maji. Na maji yanapokuwa yamekatika, ninaweza kujua kabisa hili ni tatizo la DAWASA ama ni tatizo la unit zangu zimeisha.
Wananchi nao ni wanufaika wa mita janja.
Lakini sasa hivi ninaponunua lese pengine labda nalipia shilingi 50 au 70, unaona kwa nikitumia maji yakiisha muda fulani au kabla pengine ya tarehe 30, unajua sasa kumbe mimi kwa mwezi natumia kiwango hiki. Kwa hiyo za sasa tunaona ni nzuri zaidi kuliko zile za zamani. Na maana maji yasipotoka, nikienda kuangalia pale kwenye mita nikiona kuna alama nyekundu ile X, najua kwa hela imeisha. Nalipia, na nikilipia maji yanaendelea kutoka.